Leo Rais wa Ujerumani Frank-Walter Steinmeier amefanya mazungumzo na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan, ambapo pamoja na mambo mengine marais hao wawili wamejadili ushirikiano wa kiuchumi na kijamii na namna ya kuboresha mashirikiano ya nchi hizo mbili. Florence Majani ametuandalia ripoti ifuatayo.
Marais hao Frank-Walter Steinmeier wa Shirikisho la Ujerumani na Rais Samia Suluhu Hassan wa Tanzania awali walifanya mazungumzo ya kina katika Ikulu ya Magogoni jijini Dar es Salaam, ambako walijadili namna ya kuongeza uhusiano kati ya nchi hizo na kuibua maeneo mapya ya mashirikiano. Akizungumza katika mkutano na wanahabari baada ya mazungumzo yao, Rais Frank-Walter Steinmeier amesema amefurahishwa na kazi ya Rais Samia Suluhu Hassan ya kujenga nchi katika mfumo wa utawala bora na wa kisheria, na hivyo wataendelea kuwa washirika wa karibu wa Tanzania.
Ich bedanke mich zunächst ganz herzlich für Ihre Einladung hierher nach Dar es Salaam.
Napenda nikuhakikishia kwamba ujio huu umepokelewa vizuri sana na watu wa Ujerumani na pia watu wa Dar es Salaam wana shauku kwa sababu wameona namna gani ambapo umeweza kujenga uchumi wa mahali hapa kwenye swala zima hata la utawala wa sheria, kazi kubwa ambayo imeshafanyika hata katika swala zima la kidemokrasia, na tumeona namna gani ambavyo umeweza kufanya kazi njema na.
Kesho ziara ya rais huyo wa Ujerumani itaelekea mkoani Songea ambapo pamoja na mambo mengine atatembelea makumbusho ya vita vya enzi ya ukoloni vya Maji Maji vilivyohusisha Tanzania wakati huo ikiwa chini ya ukoloni wa Wajerumani. Steinmeier amesema watafanya mazungumzo na familia za wanajeshi waliopoteza maisha wakati wa vita hiyo na kuangalia namna ya kurudisha mabaki ya miili ambayo kwa sasa imehifadhiwa kwenye makumbusho mbalimbali za nchini Ujerumani. Kwa upande wake, Rais Samia Suluhu Hassan wa Tanzania amesema uhusiano kati ya Ujerumani na Tanzania ni wa miaka 60 sasa, na katika kipindi hicho Ujerumani imeshiriki katika maendeleo ya Tanzania kama vile kujenga hospitali, shule na uhifadhi wa mazingira.
Masuala ya demokrasia, haki za binadamu, utawala wa sheria na utawala bora, tumezungumza na mwenyewe Mheshimiwa Rais ametupongeza kwamba Tanzania tunaonekana tumetulia kwenye utawala wa sheria na utawala bora, na ndiyo maana wamevutika wafanyabiashara.
Kadhalika, Rais Samia Suluhu Hassan amesema kwa kuwa Tanzania ilikuwa chini ya utawala wa Ujerumani, ya kale yamepita na sasa ni wakati wa kufungua majadiliano na kuona jinsi ya kuzungumza na familia zilizoathirika wakati wa vita vya Maji Maji. Marais hao wawili wamezungumza pia namna ya kuendelea kukuza misingi ya haki za binadamu, kujenga uwezo wa vijana kiuchumi kupitia dijitali na kuimarisha demokrasia. Florence Majani, DW, Dar es Salaam.
Rais wa Kenya William Ruto amempokea rasmi Mfalme Charles wa Tatu wa Uingereza na mkewe Malkia Camilla katika ikulu ya Nairobi hii leo, ikiwa ni ziara ya kwanza katika nchi mwanachama wa Jumuiya ya Madola. Muda mfupi uliopita nimezungumza na mwenzangu Thelma Mwadzaya aliyehudhuria na kufuatilia shughuli hii. Kwanza nimemuuliza kipi kimefanyika kufikia sasa.
Sasa hivi viongozi wa Uingereza na Kenya wako kwenye bustani la Uhuru ambako wanafanya ziara, wanatembea kuona yale maonyesho. Kumbuka hili ni eneo la kumbukumbu, kwa hivyo wanazunguka kuangalia picha, kuangalia kila kitu ambacho kimeandaliwa pale, na tayari ameshaweka shada la maua na wamepata kusimama pamoja pale, wakakaa kimya kwa muda mfupi kuweza kuwakumbuka waliopoteza maisha yao wakati wa kipindi cha ukoloni. Kabla ya hapo alikuwa kwenye ikulu ya Nairobi akakagua gwaride la heshima na pia akapigiwa mzinga 21 kama heshima ya kiongozi wa taifa.
Thelma, labda kuna kauli zozote ambazo zimetolewa kati ya viongozi walio katika tukio hilo?
Mpaka sasa hawajasema chochote, hawajapata kuzungumza na waandishi wa habari, lakini wanajiandaa kwenda kwenye shughuli mbalimbali ambazo ameandaliwa kulingana na ratiba ambayo tayari imebainika. Ratiba yenyewe inasema kwamba atakutana na viongozi wa ngazi ya juu, atazungumza masuala ya mazingira, masuala ya ushirikiano na maendeleo, na pia masuala ya amani na kudumisha ujirani mwema na uhusiano mzuri kati ya Kenya na Uingereza. Na ataweza pia kukutana na mtoto wa marehemu Profesa Wangari Maathai na Wanjira Maathai, ambapo ataweza kuzungumzia masuala kadhaa ya mazingira, na pia waziri wa mazingira Soipan Tuya atakuwemo katika shughuli ile ili waweze kuzungumzia masuala ya mazingira, kwa sababu masuala ya mabadiliko ya tabia nchi ni masuala ambayo Uingereza inayapa kipaumbele.
Salma, ziara hii ilikuwa imetolewa kama fursa ya kutazama siku zijazo na kuendeleza uhusiano mwema kati ya London na Nairobi. Lakini wewe nakusikia ukizungumzia swala la mazingira. Wakenya wanataka Mfalme Charles wa tatu waombe msamaha na kuidhinisha fidia kwa unyanyasaji wa zama za ukoloni, ikiwa ni pamoja na mateso, mauaji na unyanyasaji mkubwa wa mali na ardhi uliofanywa na Uingereza. Je, mwamko wa Wakenya wa kutaka Mfalme Charles wa tatu aombe radhi uko vipi nchini Kenya?
Naam, kumekuwa na manung'uniko yametokea mengi kwamba wanataka Uingereza itambue rasmi na iombe radhi rasmi kwa sababu ya yale madhila yaliyowafika walikuwa wanapigania uhuru katika kile kipindi cha ukoloni. Lakini mpaka sasa kilichobainika ni kwamba Mfalme Charles ataweza kutumia nafasi hii kuelewa kilichotokea wakati wa kipindi hicho. Kwa hivyo haijakuwa bayana iwapo ataomba radhi rasmi kwa Wakenya kwa sababu ya kipindi hicho. Na hata jana kuna kikundi ambacho kilikuwa kimekutana Boulevard kwenye hoteli moja hapa Nairobi, na wakajaribu kujiandaa ili waweze kuwasilisha malalamiko rasmi, lakini walifukuzwa na kikao kikatibuka, kwa hivyo hawakuweza kufanya vile.
Labda kuna kauli ambazo zimetolewa na viongozi kupaza sauti kuhusiana na swala hili la kutaka kuomba msamaha wa Kenya?
Wanaozungumzia zaidi ni wachambuzi wa masuala ya uongozi na siasa ambao wanadhani ingekuwa ni nafasi nzuri ya Uingereza kutumia fursa hiyo kuweza kusawazisha mambo kwenye swala hilo, lakini kauli hizi rasmi hazijatokea kutoka upande wa serikali kuhusiana na kusema kutoa samahani kwa sababu ya kipindi hicho cha ukoloni na madhila yaliyowafika watu wakati huo.